Achukue mtoto akienda. So akaniambia, "Mama, niko njiani nakuja, lakini niko kwa mkutano ya kanisa." The following day asubuhi, msichana akanipigia, ule mwenye ako ng'ambo, akaniambia, "Enda mpaka penye gogo hapo, mama yake baada hapo, nataka ku video call na gogo ndio amekuwa paralyzed." So mi najua penye mama anaishi ni Kapseret tuko mbele. Sasa nikaambia dereva, siwezi endesha gari, kuja niendeshee gari. Nikaenda. Hata kidogo nikasinzia nikalala. Usikia nasikia vumbi. Nimefungua vioo. Kuangalia hivi, tuko rough road. Nikauliza, "Baro, tunaenda wapi?" Akaniambia, "Mama, sema kweli. Siku yenye Zungu alikuwa amejifungua mtoto wiki 3, tulikuja tukaingia hii barabara. Na tukaenda tukapata baba yake na nyanya yake huku chini. Kwa nyumba ingine hivi huku chini. Ulienda eh. Alafu mbona hujawahi niambie miaka yote? Sasa mtoto miaka 2. Ati mama aliniambia kunywa maji na ufunge mdomo. Nikaambia geuza gari. Fika kwa lami nikaambia simamisha gari. Ati unasema? Akaniambia, "Mama, juu ya amekufa, wacha nitubu." Tulienda hapo tukaona gogo. Tukarudi tukaenda sherehe Moiben. Wewe ulikuwa tu na tukakudanganya tunaenda kiwanja ndege, tulienda huko. Kwa hivyo nyumbani huko Moiben najua. Sasa huyu mtu ameenda unamjua tu vizuri kabisa, mpaka tulipiga picha iko kwa simu ya Zungu. Hata gogo ninamjua. Alafu waliniambia kunywa maji na ufunge mdomo. Na nikafunga mdomo mpaka leo, acha niifungue na unisamehe. Nikaenda akaongea na nyanya yake, nikaona ni story inaendelea. So msichana akaniambia, "Mama, utasimama kwa niaba yangu kwa sababu nikiprocess kuja Kenya itanichukua almost one and a half. So enda simama pale." Kubwa kidogo akanipigia akaniambia, "Mtoto wako ndiye ameandikwa next of kin, na kwa sababu hapo ng'ambo mama, itabidi ufanye nini, ukuje mpaka Timboroa na huyu mdogo, kuna vitu nitakana some papers nitakana assign." So tukafanya tukafanya tukafanya, nikaenda nikakuja nikaenda Moiben. Kufika Moiben, dada yake aliuza shamba yote, hakuna shamba, na ameambia watoto iko eka 2 mtagawana huko, iko ingine Turbo mtagawana huko. Fika Moiben hakuna shamba. Kauliza what next, nikaambia msichana hakuna shamba. So nikwenda wapi? Si ni makaburini tu. Mtoto akaniambia, "Mama, hakuna."